Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba na yote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, kifa maskini umchagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida na yote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti na yote. Tusome ndugu zangu, kazi ya tiba, elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Tuepuke sana mihemuko, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba haitaki mambo ya haraka haraka wala mambo ya shortcut. Unajua watu wengi wanapenda sana kudanganywa kwamba ukiambiwa hii mara moja tu unafanikiwa, hii ni hivi tu, wanaamini sana vitu vya haraka haraka, wakati kosa kubwa sana kuamini haraka kwenye tiba. Hakuna jambo rahisi kwenye tiba ndugu zangu, hakuna jambo rahisi kwenye tiba. Mtu asidanganye. Mtu anayejua tiba atawaambia ukweli, hakuna jambo rahisi kwenye tiba. Ili mtu afanikiwe, inataka upime kwanza, sio kufanya kazi tu kuchukua tu usiteseke tu, hapana. Pima kwanza, jiridhishe na tatizo gani, tatua tatizo, halafu unaenda kwenye tiba. Ima mfanyie mtu jambo lake inshallah ili afanikiwe. Tusome. Unajua tatizo watu wengi huwa hatupendi kusoma. Watu wengi sana kusoma ni tatizo sana, na tusome elimu sahihi inshallah. Epuka sana dawa za kununua, epuka sana dawa za kununua, ima kutumia vitu ambavyo hujaviandaa wewe mtaalamu. Siku hizi nashukuru Mungu kidogo wataalamu wanaelewa elewa, kidogo wanajua kwamba tiba haitakiwi mtu afanye nini, lakini ndio ilikuwa mtihani sana. Lakini inshallah lengo ni watu tuamke, tuache hivyo, tupite njia ambayo inatakikana. Mwenzangu, katika kazi ngumu, tiba ni kazi ngumu sana. Katika kazi ngumu, kazi ya tiba, ili mtu afanikiwe, mtu apone, ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo inshallah mpime mtu kabla kumpa tiba. Usimpe mtu tiba kwa kukisia, kwa anavyohisi, kwa ndoto, sio hapana, hapana. Ndoto sio ramli, wala dalili sio ramli. Dalili ni mtu tu alivyo. Kwa hiyo tupime vipimo sahihi inshallah. Ukitaka kupata bahati mvuto, ndugu yangu, bahati mvuto mzuri sana. Hii ni njia nzuri sana ambayo itakusaidia wewe mfanyabiashara, mtu yoyote, sehemu yoyote, kwenye njia yoyote ambayo unafanya jambo lako lolote zuri, uwe na bahati, uwe na mvuto wa kutosha. Unajua inshallah haya mambo tunayatoa ndugu zangu, watu mjifunze, mpate elimu, mpate faida. Mimea unaweza ukawa nayo ukawa hujui kwa nini unayo. Unayo afu hujui kwa nini unayo. Kwa hiyo ukiwa na mimea nyumbani kwako ujue una vitu vikubwa sana, una mali inshallah. Sasa ili upate bahati kuna jambo lako, ima wewe mwenyewe uwe na bahati. Kuna sehemu yoyote ambayo utakwenda watu wakukubali. Unaweza ukaenda sehemu mtu kwa jinsi ulivyo, mtu akakukubali kutokana na kile utakachoenda kukifanya pale. Kwa hiyo ukiwa na vitu ambavyo ukifika kwa mtu anakuelewa ni kitu kikubwa sana. Sio uende tu kienyeji. Dunia sasa ilishakuwa ishaota meno hii dunia. Kwa hiyo inshallah tujifunze. Ila usifanye jambo lolote kama una tatizo, kama una mikosi, mabalaa, nuksi, vifungo, mashetani mabaya, hutofanikiwa ndugu zangu. Na mashetani kila jambo lina password. Haya mambo kila siku wanasema kila kitu kina password ili mtu afanikiwe. Na kwa hiyo tujifunze ili tuweze kufika sehemu tunataka kufika. Sasa fanya hivi, chukua pilipili hizi, pilipili ambazo hazijakomaa. Nadhani mmeona za kwangu, nimeonyesha mfano. Usichukue ambazo zimeshakomaa, ambazo hazijakomaa. Usichukue pilipili zilishaiva ambazo, hapana. Chukua ndogo ndogo. Narudia tena kwa sababu usichukue vitu ambavyo sijasema. Chukua pilipili ambazo hazijakomaa. Chukua hizi za mti huu na zile pilipili kichaa ndogo, zile pilipili kali, zile nyekundu ambazo hazijakomaa. Kisha chukua mizizi ya huu mti na mizizi ya huo mti wa pilipili kichaa. Vyote hivyo utavitwanga, afu utaanikia ndani hiyo dawa. Utwange vyote, yani mizizi yake pamoja na hizo hayo matunda yake. Vyote utavianikia ndani. Vikishanikwa ndani, utwange upate unga mzuri. Vikiwa ndani, kukiwa na, unajua dawa ina masharti na kanuni. Baada ya hapo utachukua dawa yako, utachukua na mavi ya chatu. Mavi ya chatu utachukua, utachanganya kwenye dawa. Ikishatwangwa sasa, unachanganya na mavi ya chatu mle kwa manuzi yako mazuri sana. Baada ya hapo unachukua hiyo dawa yako unaweka kwenye chupa lako zuri, unakwenda kuzika Njia panda hata siku 3, siku 4, bora siku 4. Ya tano unatoa dawa yako, dawa yako inakuwa ipo tayari. Sasa hii dawa unaweza ukatia kwenye mafuta ukapaka. Hii dawa unaweza ukakoga, ni wewe tukavyotaka kuitumia. Hii dawa ukitaka unaweza ukaweka kwenye azima, unashona na kwa unatembea nayo madio ya kwako. Hii dawa unaweza ukaweka maji kidogo asubuhi unapotaka kutoka, inshallah unapitisha usoni, mikononi na unapotaka kwenda. Ni dawa mujarabu sana. Ukiwa ni azima unatembea nayo, kukoga unaweza kukoga kutwa mara mbili kwa muda wa siku 3 ima siku 4. Ni dawa nzuri sana ndugu zangu. Wakati unakoga weka asali ya kienyeji, weka asali nzuri, inshallah utapata faida kubwa sana. Inshallah Sheikh Igwee 888. Tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Pima kabla ya kuliendea jambo la aina yoyote. Pima, kupima ndio dira, na sio kupima tu, vipimo sahihi inshallah.